Yes, warigani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media. Mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Naam, story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na Alphan Tundu Lissu kuweza kuongea na waandishi wa habari siku ya jana mitaa ya Mikocheni ambapo zipo ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati akiweza kuongea amefunguka masuala mbalimbali, lakini moja ya mambo aliyoweza kuyazungumza ni kuhusiana na serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuweza kusababisha kuweza kutaka kuuliwa kwa kupigwa risasi maeneo ya Area D nyumbani kwake alipokuwa akiishi huko Dodoma. Pamoja na jambo jingine aliloweza kulizungumza ni kuhusiana na tukio jingine kubwa aliloweza kulipata ikiwa ni pamoja na kutokuweza kupata stahiki zake wakati akiwa kama mbunge, pia akiweza kutaja genge lilohusika ni genge la Magufuli likiongozwa na kamanda wao ambaye alikuwa ni Paul Christian Makonda. Pamoja na hayo na mengine mengi ndio ametufanya tukuletea habari hii kemkem kuhusiana na yale yaliyoweza kutokea. Basi ungana nami moja kwa moja nikitokea huku visiwani Zanzibar na nikujuza yale ambayo yaliweza kutokea wakati wa taarifa hiyo alipoiwasilisha. Lissu afunguka madai ya Tigo kutoa mawasiliano yake. Wakati kampuni ya Millicom iliyokuwa ikimiliki chapa ya Tigo ikidaiwa kufichua taarifa za simu za Alphan Tundu Lissu kwa mamlaka ya serikali ya Tanzania. Mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki Chadema ametaka wakili wake kuanza taratibu za kisheria ili kubaini wahusika wa shambulio hilo dhidi yake. Lissu ametoa msimamo huo akisema, tunahitaji kujua na kuambiwa ukweli wote, nani aliyewatuma, vyeo na majina yao. Tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tutawashtaki hadi senti ya mwisho. Ukweli huwa upotee, utacheleweshwa cheleweshwa tu. Mwanasiasa huyo amesema hayo leo Jumatano Septemba 25, 2024 mbele ya waandishi wa habari makao makuu ya Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam, akizungumza kile kilichopotiwa na gazeti The Guardian la London nchini Uingereza. Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti Chadema Bara alishambuliwa kwa risasi alasiri Septemba 7, 2017 nyumbani kwake Area D. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na The Guardian la Uingereza toleo Jumanne Septemba 24, 2024 zinadai ushahidi uliowasilishwa mahakama ya Uingereza ulikuwa uchunguzi dhidi yake kampuni hiyo dhidi ya Michael Clifford. Clifford alifutwa kazi na Millicom na baadaye kukimbia mahakama ya kazi nchini humo. Jitihada za Mwananchi kuipata serikali ya Tanzania na kampuni ya Tigo Tanzania ambayo imeathiri chapa ya Tigo hazijazaa matunda, kwani wahusika wametafutwa mara kadhaa bila majibu. Hata hivyo, Millicom ambayo inatoa huduma zake za mawasiliano kwa masoko makubwa barani Afrika, Amerika Kusini, imekanusha madai hayo ya Clifford. Katika utetezi wake, Millicom inadai wakati wanaachana na Clifford walikuwa kwenye mchakato wa kupunguza shughuli zake Afrika, hivyo majukumu ya ofisa huyo yalikuwa na uhitaji hayakuwa na uhitaji kwa wakati huo. Katika shambulio hilo Lissu alipigwa kwa risasi akiwa kwenye gari lake na watu wasiojulikana wakati akijiandaa kushuka ndani ya gari nyumbani kwake Area D akitokea kushiriki kikao cha bunge. Baada ya shambulio hilo alipelekwa hospitali ya Rufaa Dodoma kwa matibabu ya awali, na usiku wa siku hiyo hiyo ya Septemba 7 alihamishwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya kwa matibabu zaidi. Januari 2018 Lissu alipelekwa nchini Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Mpaka sasa hakuna aliyekamatwa au kuhusishwa na shambulio hilo, huku jeshi la polisi likieleza uchunguzi unaendelea. Kwa mujibu wa gazeti la Guardian, ushahidi wa Clifford uliowasilishwa mahakamani hapo na Millicom Tigo inadaiwa kuzipa mamlaka Tanzania taarifa za simu halali alizokuwa Lissu kila saa ndani ya wiki mbili kabla ya shambulio. Clifford amedai Millicom ilimfukuza kazi kutokana na hatua yake ya kuibua wasiwasi kuhusiana na tukio hilo baada ya kusikia mawasiliano kwenye simu. Kesi ya Clifford ni kuwa ilikuwa alitendewa visivyo, akawekwa kando na Millicom na kufukuzwa kazi isivyo haki kwa sababu alitoa taarifa zilizolindwa au kufichua kuhusiana na masuala muhimu ya usalama wa umma, inadaiwa mwanasheria Clifford katika mawasilisho hayo kwa njia ya maandishi. Inadaiwa siku 5 kabla ya Lissu kushambuliwa, Clifford alianza uchunguzi baada ya kusikia sauti kwenye mkutano wa simu kuwa Millicom alikuwa akitoa taarifa ya simu mkononi kwa ya Lissu kwa serikali ya Tanzania. Baadaye aliwasilisha mstari wa matokeo yake kwa wakuu wake kulingana na mwanasheria wake. Ripoti hiyo ilihitimisha kuwa taarifa iliyotolewa na serikali ya Tanzania tangu Agosti 22, 2017 kupitia mtandao wa WhatsApp. Wanasheria wanadai kuanzia Agosti 29 kesi ya kumfuatilia Lissu kwa simu iliongezeka na Millicom alitumia rasilimali zake za kibinadamu na kielektroniki kufuatilia simu mbili za mkononi za Lissu kila saa. Hata hivyo, Clifford anadai hakukuwa na ombi rasmi la kisheria la kupokea taarifa iliyofunguliwa. Alichokisema Lissu. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Lissu amesema awali hakuweza kufungua kesi kwa sababu hakuwa na ushahidi wa kutosha, lakini sasa ameupa kupitia kasi hiyo ya Clifford inaendelea. Tumepata pa kuanzia. Tukiendelea mahakamani tutaiambia mahakama iwatake walete taarifa Clifford, tulichonacho tunaweza kufungua kesi, amesema. Lissu amesema amewasiliana na wakili wake wa kimataifa Bobu kwa kushirikiana na mawakili wenzake kuanza kukusanya ushahidi na mchakato wa kufungua kesi uanze katika mahakama za kimataifa. Kesi bado inaendelea huko Uingereza na ndiyo kwanza imeanza kusikilizwa hadharani. Huyo Clifford anaendelea kutoa ushahidi na matumaini yetu tutaeleza mambo mengi zaidi. Nimemwambia Bobu afuatilie na kukusanya nyaraka zote muhimu, amesema. Sasa tukusanya nyaraka na tukifungua kesi katika mahakama za kimataifa, si hapa kwetu tutapata mwanya kuwajua waliowezesha, tutapata huo ushahidi na tutailazimisha Tigo ituambie ilikuwa inawasiliana na nani na serikali iliyoomba. Katika msisitizo wake Lissu amesema kutakuwa na majeshi ya mawakili wa kutosha tena wa kimataifa, na tukienda huko walianzishe, na nimezungumza na wakili wangu wa kimataifa Bobu, nimemwambia ana mamlaka kamili Milcom Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania itii bila.